Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein. Urusi imekubali kuipa silaha Wagner ambayo ilitishia kujiondoa vitani huko Ukraine. Bosi wa kundi la Wagner la Urusi amesema serikali ya Moscow imekubali mahitaji yake ya kuongezewa nguvu zaidi ikiwemo risasi, ikiwa ni siku chache baada ya kutishia kuwaondoa wanajeshi wake walioko huko Bakhmut. Siku ya Alhamisi, Yevgeny Prigozhin aliwashambulia washirika wake wa Urusi kwa maneno ya kutisha na yaliyojaa uchokozi yaliyorekodiwa katika makumi ya maiti za wanajeshi wa Wagner. Siku iliyofuata alisema wapiganaji wa Wagner wangeondoka Bakhmut ifikapo Mei 10, lakini siku ya Jumapili Prigozhin alisema Moscow imetoa vifaa vinavyohitajika ili kuendelea na mapigano katika jiji hilo la Bakhmut. Kubadili kwa msimamo huo kwa Prigozhin sio jambo la kushangaza. Yeye hupenda kujitangaza, lakini pia wanajeshi wa Urusi na wapiganaji kutoka Wagner, kampuni ya kijeshi ya kibinafsi, wamekuwa wakijaribu kuteka mji wa Bakhmut kwa miezi kadhaa sasa, licha ya thamani yake ya kimkakati ikitiliwa shaka. Maafisa wa nchi za magharibi wanaamini kuwa maelfu ya wanajeshi wa Urusi na Wagner wameuawa katika mapigano hayo, licha ya wanajeshi wa Urusi na wapiganaji hao wa Wagner kwa upande mmoja dhidi ya Ukraine ni muungano usio na utulivu. Prigozhin aliwakosoa maafisa wa Urusi mara kwa mara kwa kile alichodai kuwa ni ukosefu wa uungwaji mkono wa kikosi chake kilicho mstari wa mbele. Katika taarifa yake mpya, Prigozhin amedai kuwa Jenerali Sergei Surovikin ambaye aliongoza vikosi vya Urusi nchini Ukraine kati ya Oktoba na Januari ameteuliwa kuwa mtu wa kati kati ya jeshi la kawaida la Urusi na Wagner. Huyu ndio mtu pekee aliye na nyota ya jenerali wa jeshi ambaye anajua kupigana, Prigozhin alisema. Hakuna jenerali mwingine wa jeshi mwenye busara, aliongeza Bwana Prigozhin. Waziri wa ulinzi wa Urusi siku ya Ijumaa alitembelea katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Moja kati ya kazi alizozifanya ni pamoja na kuzipa silaha vikosi vyote vya Urusi vinavyoendelea na mapigano huko nchini Ukraine. Lakini sambamba na hayo, alihakikisha Wagner wanapata silaha za kutosha kutokana na kile walichokihitaji na walichozungumza kwamba walitaka kujiondoa katika eneo hilo. Moscow imependekeza kwamba wanaweza kuendeleza mashambulizi yao kwa kile Urusi inachokiona kama hatua ya kuelekea katika miji mingine katika eneo la Donbas. Kwingineko, vyombo vya habari vya Ukraine na Urusi vimeripoti milipuko katika maeneo mbalimbali, na Urusi imesema kwamba katika eneo la Crimea wizara yake ilisema walinzi wake wa anga walidungua na kuharibu ndege 22 za Ukraine juu ya Bahari Nyeusi usiku kucha. Wakati huu ikumbukwe, Ukraine nayo imepata silaha kutoka nchi za magharibi, na hivyo mapambano yamekuwa makali baina ya mataifa haya mawili, kwa maana baina ya majeshi ya Urusi na yale ya watu wa Ukraine. Lakini kwa kiasi kikubwa inaonekana kwamba wakati huu Ukraine ambayo inapata misaada kutoka mataifa ya magharibi inajitahidi katika mapambano, lakini Urusi nayo kutokana na ukubwa wa jeshi lake imeamua kuhakikisha kwamba ni wakati wa kuiangusha Ukraine katika kila namna. Siku ya Jumapili, Urusi ilishambulia maghala ya silaha yaliyotoka katika nchi za magharibi, lakini pia iliweza kudungua ndege karibia 22 za Ukraine ambazo zilikuwa zikitishia usalama katika maeneo ya hasa Crimea. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi hakuzungumza lolote kuhusu kutoa maoni yake baada ya taarifa hivi punde ya Bwana Prigozhin kutaka kuondoka. Lakini maafisa wa Urusi wamejaribu mara kwa mara kuondoa wasiwasi kwamba vikosi vyao vilivyo mstari wa mbele havijapokea vifaa vya kutosha. Lakini waziri wake wa ulinzi Sergei Shoigu alisema Jumanne ya wiki iliyopita kwamba jeshi la Urusi kwa ujumla wamepokea kiasi cha kutosha cha risasi ili kuharibu kwa ufanisi vikosi vya maadui wao. Risasi zaidi za kutosha kwa upande wa Ukraine, alisema Serhiy Cherevaty, msemaji wa kamandi ya mashariki ya Ukraine, akijibu maswali kuhusu maoni ya Prigozhin kwamba vikosi vya Urusi vina risasi zaidi ya kutosha. Alisema maoni ya Prigozhin yanalenga kuvuruga kutoka kwa hasara kubwa ambayo Wagner wamepata kwa kutupa wanajeshi wengi vitani, lakini mashambulio ya mizinga 489 Katika muda wa masaa 24 yaliyopita katika eneo karibu na Bakhmut. Hiyo ni njaa ya risasi, aliuliza, akisema pengine Wagner walikuwa tu wakitishia ama ilikuwa ni tishio la Prigozhin kujiondoa Bakhmut na ni kuonyesha shinikizo lililo chini ya vikosi vya Urusi wakati Ukraine ikifanya maandalizi yake ya mwisho ya uvamizi unaungwa mkono na maelfu ya magari ya kivita yaliyotolewa na nchi za Magharibi na wanajeshi wapya waliopata mafunzo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana zaidi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu.